Ya mwanamke. Hapo sasa natamani mke wangu aje afundishe, lakini ngoja nisikie kina mama. Kwa hapo kina mama wanaruhusiwa kujichallenge. Siku nyingine atakuja kufundisha yeye. I'm not more qualified kusema haya kwa sababu haya mengine na uhakika nayo. Na ni mambo ambayo kama mwanaume na mwanaume mwingine humu ndani ataniambia I feel good when they happen to my life. Najisikia vizuri yakitokea katika ndoa yangu. Yananipa sense na purpose ya kuishi, yananipa sababu ya mimi kuwepo duniani. Sasa kinyume cha hapo, moto wake sio mdogo. Jambo la kwanza, mwanamke anahitaji kupendwa. Mwanamke anahitaji kudekezwa kwa maneno, kwa zawadi, kwa kumpa busu, na haina uhusiano na tendo la ndoa. Kwa mwanamke akikuagi kwa nguvu, sio maana yake anataka kufanya sex. Sio ukachanganya dozi hapo, sio mambo tunaharibu. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Anataka kile ndo anachokitaka, akipewa hagi nzuri. Siku moja mke wangu akaniambia, mimi natamani asubuhi unipige tu busu la hapa. Mawili ni matatu, yaani najisikia raha. Basi ikabidi jitahidi hivyo hivyo kuzidisha. Kwa sababu unajua ukijua principle ya kikombe, ndoa inakuwa tamu sana. It's not about you. Marriage, ndoa sio kuhusu wewe, ni kuhusu mpango wa Mungu ambao unaishi nao. Kwa chochote ambacho ni mahitaji au mpango wa Mungu kwa mtu mwingine, ndio unatakiwa kwenda nacho na kuweza kutimiza. Wakati mwingine mke wangu ananiambia nataka body massage. Sasa mimi kabila letu kule jamani, I say. Au nipeleke kwenye massage. Sasa massage pale najua ataguswa na wanaume wengine kule, wivu unanikamata. Kwa hiyo ikabidi nikatafute kitabu cha massage Bible. Angalau nijue viwili vitatu jinsi ya kufanya massage kwa ajili ya huyu mtu mwingine huyu. Kwa hiyo ukimpa massage ana relax. Na haina maana ni sex, naomba unielewe. Kwa hiyo unaweza kumpa massage ukajua mambo yameiva. Uhusiano kati ya massage na sex. Kwa hiyo ikabidi nijifunze ili kumfanya awe na furaha, awe na amani. Si kabila letu kule, habari za jioni. Wenzangu nataka apigwe kaagi kidogo. Kwa hiyo ikabidi nianze kujifunza namna ya kuagi. Busu unapigaje? Sasa unapiga huku busu. Kuna busu la shingo, ajisikia raha. Kuna busu la mgongoni, ajisikia. Na haina maana sex. Naomba unielewe. Ajisikia tu raha yeye na amani zake, najua mwanamke anapenda kudekezwa. Ndivyo alivyo. Jambo la pili, anahitaji maongezi. Anahitaji muda wa maongezi. Na sio maongezi ambayo ni ya jumla jumla. Anahitaji ya kuona uko concentrated, anahitaji ya kuona ukimsikiliza. Anahitaji akitoa pointi. Siku nyingine mimi nakuja hapo na nishika kompyuta yangu, mtu mwenyewe unisikilize. Sasa mimi nimekaa. Mimi niko busy na kazi bwana. Kwa nini nizime kompyuta? Ndio mama, naomba nikusikilize. Mimi sitaki. Yamekuwa hayo. Lakini sasa inabidi usacrifice, useme hapa ngoja nimalize kwanza maongezi na mama. Alafu nitaamka saa 7 usiku au saa 8. Hii kazi nitakuja kuimalizia, au somo hili la kuandaa kwa ajili ya kanisa nitakuja kumalizia usiku. Kwa sababu mimi nataka pia nitimize kusudi la Mungu. I need to sacrifice kuweza kujitoa mimi dhabihu ili niweze kutimiza kikombe ambacho nimepewa na Mungu. Ni kikombe. Huyo mke, huyo mume ni kikombe. Wewe ndio unatakiwa ufit for the purpose.
Yeye ameshaumbwa ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni muhimu tukawa na muda. Wanawake wanahitaji muda wa kuongea. Na anataka kuone ukimjibu, anahitaji akione ukiweza kumsikiliza, anahitaji akione uweze kuonyesha kwamba uko serious. Kwa hiyo anahitaji aone macho yako, aone masikio yako na akuone unamsikiliza. Moyo wake unakuwa na amani sana. Ukishafanya tu mara tatu nne umemignoa, mpango wa Mungu unaanza kuwa na matatizo. Na hakuna mateso mabaya kwenye moyo wa mwanaume pale ambapo nyumba yake inakuwa haina amani. Na ndio maana wengi wanaenda kutafuta michepuko. Kwenye michepuko ndio sumu mbaya, kwa sababu michepuko anacheza na saikolojia yako tu. Hamna zaidi ya hapo. Ndio maana juzi nilikuwa nasikia mtu anasema, mimi nataka waume za watu. They are easy to manage kwa sababu akishajua kama una matatizo gani na mke wako, anatafuta namna ya kukufix. Lakini it's temporary. Sasa mwambie na kuoa, utamgundua kama ni mtu wa aina gani, ndio utajuta kuzaliwa. Ndio maana yeye anakuambia sitaki hata kuolewa, lakini nataka tu waume za watu. Kwa sababu anajua gharama ya kuolewa au kuoa. Jambo la tatu, mwanamke anahitaji uwazi. Anahitaji uwazi. Anahitaji uwazi. Siri mojawapo iliyojificha sana kuhusiana na masuala ya ndoa, ambayo tunasema ndio insurance ya ndoa, ndio bima ya ndoa, ni uwazi. Hakuna sumu mbaya kwa mwanamke anapogundua kwamba kuna mambo unamficha nyuma ya pazia. Ni kitu ambacho hawezi kukaa akawa na amani, kwa sababu yeye mahitaji yake makubwa kuliko chochote ni ulinzi, security. Assurance ya mwanamke yote kichwani kwake ni ulinzi. Anahitaji kuwa na uhakika anapokuona wewe ndivyo ulivyo na ndivyo utakavyokuwa, na hakuna jambo lolote, liwe fedha, liwe chochote ambalo unaficha nyuma ya pazia bila yeye kujua. Ni mahitaji yake, ndio fit for purpose, ndio amekaa hivyo. Kikombe umepiga dili, pesa imeingia, shangaa pesa zinatoka, mshahara kazini umetoka, umepata kazi nyingine, anashangaa matumizi, ajui chochote kinachoendelea. Sisi kule kwetu kabila letu tunatolea hela huko. Yes, afadhali kidogo kabila fulani anachukua na wallet kabisa, anahesabu pale mbele yako. Lakini sisi unataka shilingi ngapi? Anahesabu. Kwa inahitaji kubadilika. Ndipo Mungu alipomuumba huyo mwanamke, ndio chombo chenyewe, ndio mtu wako huyo. It's not your choice, it's about God's plan. Sio chaguo lako, ni mpango wa Mungu. Na utakapozidi kuwa wazi, ndipo utaona utamu wa kumjua huyo mtu ambaye anaitwa msaidizi katika maisha yako. Ndipo naye atakapoachia moyo wake kwa ajili yako. Kwa swala la kuwa na uwazi na ukweli ni jambo ambalo mwanamke analitamani kuliona sana katika mume wake. Anatamani sana, na tatizo lao ni kwamba wakati mwingine, sasa naongea kama mwanaume, unaweza kuwa umemwambia hata kitu fulani, anakwambia kuniambia vizuri. Sasa mbona nilikwambia jana? Sikuelewa vizuri, ulikuwa unaongea ongea. Sasa nataka niongeaje? Lakini ndio uwazi anataka, kwa ni kikombe kimeumbwa na Mungu, ndivyo alivyo, anahitaji kuona uwazi kwake. Hiyo ndio njia pekee itamfanya ajisikie yuko na amani. Jambo la nne, msaada wa kifedha. Msaada wa kifedha.
Msaada wa kifedha. Sasa hapo usichanganye mambo. Kuna msaada wa kifedha kwamba uongeze kipato katika nyumba, lakini kuna msaada wa kifedha ambapo inabidi utumie. Ndio maana Biblia inasema hapa, ishini na wake zenu kwa akili. Mwanamke anategemea utaisaidia familia kwa ajili ya mahitaji ya kifedha. Sasa unaweza kuniambia siku hizi mwanamke anaweza kuwa na mshahara mkubwa kuliko mwanaume? Naongea design plan. Plani ya Mungu alimwelekeza Adamu akalime shamba na kulitunza. Adamu alianza kuwa na kazi ya kuweza kufanyika. Siku moja tulikuwa na gari aina fulani ndogo, mimi na mke wangu, kwa sababu tunafanya kazi katika mazingira tofauti, lakini wale ambao wanajua wameoa, ukitaka kupata shida kwenye mambo ya wakati mwingine tabu kwenye mambo ya usafiri ni pale mtakapokuwa na gari moja, kama mnafanya kazi wote. Ratiba za mama wakati mwingine zinakuwa ni ndefu au fupi, na za kwako tunataka tutoke kazini uende nyumbani, au ratiba hiyo. Kwa wakati mwingine imekuwa ni changamoto. Kwa wakati mwingine nasema okay, mama, unaonaje ukiwa na gari yako na mimi na gari, then tunaweza kufanya nini? Sio na tatizo. Kwa Mungu akatupa gari za kwanza ndogo ndogo, gari fulani. Baadaye mimi nikapata neema, nikapata gari kubwa. Mke wangu akaja ananiambia, na mimi nataka gari kubwa. Kaambia, mwanamke, mbona una wivu? Basi chukua ya kwangu hii. Akaniambia nataka ya kwangu. Kule kwetu kisa mwanamke akinunua gari anaandika jina lako. Sio jambo baya, ni jambo zuri. Nikamwambia Mungu akanisaidia. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuja nyumbani kwangu. Katika kuongea wanaume tunaongea. Kama na mke wangu simuelewelewi bwana, yaani ana demand mambo makubwa makubwa. Sasa ana gari ile pale ndogo kale pale. Akaniambia, Saka, kwani alikupa gari ni nani? Alikupa gari ni nani? Nimwambie, what's your problem? Kwa nini unachukua ile tatizo la mke wako, mahitaji yake kama ni tatizo lako? Go and tell God. Nenda kamwambie Mungu. Sijawahi kufunguliwa akili kwa muda mfupi kama siku hiyo. Baba, kwa jina la Yesu naomba gari. Baba, kwa jina la Yesu naomba gari. Baba, kwa jina la Yesu, fungua mlango, fungua mlango. Baba, funga, omba. Mlango ukafunguka. Nikamwambia mama, gari hiyo. Furahi, kaniagi, kanipa na zawadi nyingine za kiutu uzima. Haleluya. Kwa nataka kuambia kwamba inawezekana kipato chako kikawa kidogo, is not your problem. Usichukue kama tatizo lako wewe, lipeleke kwa Mungu. Mungu ndio ana majibu kwa ajili ya aweze kupata namna ya kuweza kuishi na hicho kiumbe alichokiumba. Hichi kiumbe kinataka pesa kisaidiwe. Sasa sio kazi yako wewe kwanza kubishana nacho, pata shida. Huyu aliyekupa huyo mtu, si amekupa yeye? Nitamuumbia mtu wa kufanya nini? Wa kufanana naye. Mwambie akufungulie milango. Changamoto yake ikusaidie kutoka pale ulipo kwenda kwenye hatua nyingine, na mara nyingi imesaidia kufikiri nje ya box na kuweza kuja na mipango mipya kwa ajili ya kuona mnajenga nyumba ya aina gani. Ndio maana asilimia kubwa ya nyumba ambazo zimeweza kufanikiwa wanasema ametekwa na mke wake. Sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu alimsikiliza akajua ndio Mungu aliyenipa, akatafuta means zozote. When a man is fired, mwanaume akitiwa moto anaweza kuruka mpaka ghorofa. Lakini asipopata changamoto nzito kama hizo za mke wake, unaanza kupambana na mke wako, maskini ya Mungu. Mtu mwenyewe uweze ukimpiga ngumi moja umemmaliza. Mwambie Mungu aliumba ndoa na hitaji jambo hili, na Mungu atakupa neema ya kutoka pale. Jambo la tano, mwanamke anahitaji kumuona mume wake Anakuwa kiongozi kwenye familia. Anakuwa na muda, anakuwa na nafasi, anakuwa pia na kujitoa kwa ajili ya familia. Haijalishi nini kinaendelea, lakini mwanamke anahitaji kumwona baba akionyesha ubaba kwenye familia, akionyesha kama ni kiongozi katika familia kwa ajili ya kuweza kuwalea watoto. Mimi nakumbuka wakati tunakuwa tukifanya makosa, mama anasema baba yenu akija atafanya nini? Atawachapa. Najifunza sasa hivi, nilikuwa sielewi. Mama anajisikia raha baba anapokuwa ndio anaweza kuchapa nini? Watoto. Mama anajisikia raha anapoona baba ndio anaweza kukaa na watoto akawafundisha mambo ya nini? Ya kifamilia. Anakuwa forefront kama mwanaume ndani ya nyumba. Anakuwa forefront kama kiongozi ndani ya nyumba, akiweza kutoa mwongozo na mwelekeo wa familia kwa kumshirikisha mke wake. Kwa hayo mambo ni ya msingi sana, ni mambo matano tu, lakini kutimiza mambo hayo kuna kujitoa kwingi. Ni maamuzi ya watu wawili kuifanya ndoa iweze kutembea. Ni maamuzi ya watu wawili kufanya mpango wa Mungu uweze kutoa matokeo ambayo yamekusudiwa.